Movement za msanii kutoka hapa Tanzania, msanii maarufu kabisa, lakini pia East Africa na Africa kwa ujumla, na sasa hivi tunaweza tukasema ni duniani kote, kwa sababu mahit song ambazo anatoa huko duniani kote wanafahamu bana. Kuna nchi moja inaitwa Tanzania plus 255, kuna jamaa mmoja anaitwa Nasibu Abdul, lakini wengi tunamfahamu kama Diamond Platnumz, Chibudi Chibu Dangote, yeye anapenda kujitaga Simba. Back in the days huko bana, wakati ndo anaanza muziki huko miaka ya nyuma nyuma kidogo, sio mingi sana, alikuwa anajitafuta kimziki, so unaona, akatoa nyimbo kadhaa hapa na pale, si nini na nini na nini, lakini najua and I hope kuna ngoma moja inaitwa Mawazo, unaifahamu, ya Diamond, ushai kuisikiliza, si ndio? So karibu kufahamu hiyo wimbo, nini kipo chini ya kapeti au nini kinachoendelea binafsi, unaona. Sasa kwa kile kipindi ule wimbo wakati Diamond anaingia mpaka studio, anaingia booth room, anaingiza verse, anaingiza vocal, ngoma linakuwa master, wanalifanyia mastering mpaka linatoka, tuna enjoy ule muziki mzuri. Sisi tunafahamu tu kwamba yeye alikaa tu akapata idea kama msanii akatunga, lakini usichokifahamu bana, huu wimbo alitungiwa Jacklin Wolper. Unaona, sasa wimbo wa Mawazo unachotakiwa kufahamu bwana, Diamond Platnumz alimwimbia Wolper, na hicho kipindi walikuwa hawa wawili kwenye mahusiano, kwenye mapenzi kabisa bwana, yani ile pika pakua, tuko zetu hapo, umeona. So Diamond Platnumz yeye aliweza kumwimbia Wolper kwa sababu kuna namna fulani hivi kuna manjegeka yalitokea. Kama D Platnumz akawa haelewi bwana, mbona Wolper ananifanyia hivi, ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Umeona, so kitu ambacho kilipelekea Diamond bana akaamua kuingia studio na kutunga au kutoa hii hapa ngoma ya Mawazo. So nikimnukuu Diamond kwenye moja kati ya mahojiano yake ambayo yeye alithibitisha kabisa kwamba huu wimbo wa Mawazo alimwimbia Jacklin Wolper. Nikimnukuu Diamond anasema, nyimbo au wimbo wa Mawazo nilimwimbia Jacklin Wolper, kipindi hicho alikuwa mwanamke wangu. Sasa tulivurugana kidogo, ndivyo ikabidi niandike huo wimbo. Mwisho wa kunukuu. Bana Diamond bana aliamua kukaa chini akaandika kijiwimbo bana cha Mawazo kuonesha bana unanipa mawazo bana mama la mama, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mahusiano hayakudumu kihivyo mpaka tukaja tukashuhudia tena mpaka Diamond amekuja kuanzisha record label yake ya WCB, akaingia Harmonize pale, kuingia Harmonize naye akaja pia kudate na Jacklin Wolper, and still mpaka sasa hivi maisha mengine yanaendelea. So hicho ambacho inatakiwa uondoke nacho leo kwenye kodi, na nimekusanua hapo kwa uzuri kabisa. So get busy kuendelea kusubscribe YouTube channel yangu, naitwa Monny himself_TZ. So endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kushare, endelea kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo mimi naziweka. Toa ushauri wako, nini niongeze, nini nipunguze, itakuwa poa zaidi. So usiache kunifollow pia kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia Monny himself_TZ TikTok, Monny himself_TZ pale Instagram, lakini pia na mitandao mingine. Yeah, I'm out.